Hii ni Aqeedah Online TV.
Nakuja na tahadhari kuwatahadharisha watu juu ya utapeli mpya kupitia katika mitandao hii, na hii mara nyingi inahusisha mambo ya dini, kwa maana kwamba wanaokutana na mtihani huu kutapeliwa ni wale watu ambao kwamba wana imani. Unaweza kupigiwa simu na mtu anayejitambulisha kwamba anafanya kazi katika moja ya balozi za nchi za Kiarabu, Imarati, Maskati, Saudia, Kuwait, Bahrain au namna hii. Na mara nyingi anakuwa mwanamke, anaongea Kiarabu kizuri na kujifanya Kiswahili hajui sana. Lengo lake anakwambia umtafutie sehemu ambapo wewe unahisi au unajua wanahitaji ima kujengewa msikiti au kukarabatiwa msikiti wao au madrasa au kuchimbiwa kisima au posho za waalimu wa madrasa na maimamu, na wako tayari kusaidia hilo. Lakini wanachokifanya wao ni kwamba ukishakubaliana nao watakuelekeza ima Mlimani City au moja katika benki za hapa mjini au popote ulipo. Pale watakupa yule mama wa uko ubalozini au huyo mtu wa ubalozini atakupa namba uwasiliane na mtu aliyokuwepo katika benki husika aliyokupeleka. Mara nyingi anajifanya ni meneja. Kwa nini akupe namba? Ili iwe rahisi kwako kupitia huyo mfanyakazi wa benki kufungua akaunti, kwa sababu anataka kukuingizia pesa sasa, milioni 100, milioni 70, milioni 200, ili muendelee na ujenzi wa kitu ambacho kwamba mmewaomba nyinyi. Hapo ndo kwenye hatari hapo. Watakwambia kwa sababu wanataka kutilie pesa leo leo na ni nyingi na leo leo zitoke na wamekuamini sana, Watakwambia tuma kiasi cha fedha ili iwe rahisi kwao kukufungulia akaunti na wakuingizie pesa leo upate kuzitoa ukaendelee na mradi wa kujenga huo msikiti au madrasa au kuchimba kisima au posho ya walimu au ya maimamu. Ukituma pesa kupitia simu watakazokupa, zikishaingia kuanzia hapo huwapati tena. Tahadhari sana. Ukipigiwa simu ya mtu namna hii, mwambie njoo tuonane, nikupeleke saiti, utajishughulika wewe. Ikiwa ni msikiti utatujengea sisi, tukabidhi ufunguo tu. Au ikiwa madrasa kadhalika, au kisima namna hiyo. Usifanye tamaa ya kwamba utapata pesa, utatiliwa katika akaunti ambayo kwamba utafunguliwa tena milioni 100, milioni 200, ukakubaliana nao, watakuibia. Hao ni matapeli na ni watu wengi sana wamedhulumiwa kupitia njia hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.